Ni kwamba wito wa amani umetolewa huku mvutano wa uteuzi wa chama cha UDA katika eneo la Mlima Elgon ukiendelea eneo hilo. Eneo hilo ni moja ya maeneo yanayotarajiwa kufanya upya mchujo. Mnamo Jumamosi, watu wawili walikamatwa kufuatia fujo lililozuka eneo hilo ambapo wafuasi wa mbunge Fred Kapondi walishambuliwa. Sasa wakazi wa eneo hilo wanataka amani miongoni mwa viongozi.
Hivi majuzi tumekuwa hapa, kulikuwa na kitendo ambayo ilitendeka sehemu ya Kamarang, na kuna wale walishikwa na wote wakatoka na bond ama cash bail. Lakini hivyo jana kuna mfuasi wangu mmoja ambaye walicancel cash bail yake, ndiposa tumekuja leo kuuliza ni kwa nini huyo ametolewa ile cash bail na ili hali ameandikiwa siku ya kwenda kotini. So ndio tumekuja kuuliza hapa ili tuhakikishe haki yake pia imetimia.
Katika nchi yetu ya Kenya ni nchi inafuata demokrasia na kura inapigwa baada ya miaka 5, na kila mtu ambaye amesimama kuomba kura ana haki, sio mtu mmoja kutaka kuzuia mwingine.
Mambo ya vita wekeni kando, tafuta amani, tafuta upendo na mtafute urafiki.